Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mnakwenda kupambana na kinara wa ligi, lakini pia timu ambayo inahitaji ushindi tu dhidi yenu ili iweze kutangazwa bingwa. Maandalizi ya mchezo wa namna hii yalikuwaje kwa upande wenu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama salamini. Pili, pia natoa apologize kwa coach Nabi ilikuwa afike hapa, lakini kulingana na majukumu ya kikazi inabidi aniamini mimi kama kocha wake msaidizi kufanya interview hii. Nafikiri tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi. Hakuna mtu asiyejua dabi ya Yanga na Simba, watu wote wanaijua dabi jinsi ilivyo. Hata wachezaji bila kuhamasisha wenyewe wanajua jinsi gani hiyo mechi vile huwa. So tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi. Tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri morali wenyewe unajionyesha tukiwa mazoezini jinsi ambavyo tunafanya. So tuko vizuri sana kesho kwa kupata good results. Nafikiri tulikuwa na Ninja na ameanza mazoezi, Yasir ameanza mazoezi, Balama ndio bado hajaanza mazoezi. Aruna na Lamini na Sapong kidogo matatizo, wawili wana malaria, mmoja alipata injury. Hizi story unazosikia sio za kweli, kwa sababu ni watu ambao tuko nao. So tunakwambia ni kwamba baada ya hao ambao nimewataja wengine wote wako camp na wako kwa mazoezi kwa tayari kwa mchezo wa kesho.
Asante sana mwalimu, na sasa tumkaribishe.
Sisi kiupande wetu sisi wachezaji pamoja na walimu tumejiandaa vizuri kwa sababu yanapotokea makosa tunafanyia kazi, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu katika mchezo wa kesho hayatojitokeza makosa hayo. Kiufupi wategemee mazuri tu, yani wacha tuombe uzima tu. Kiufupi mimi uchezaji wangu yani naangalia na mtu ambaye ninacheza naye, nakuwa namsoma mwanzo, kwa maana hiyo kila mchezaji najua jinsi gani pa kumuingia. Washabiki nawaeleza jambo la mwanzo wasiwe na hofu, na jengine pia wajitokeze kwa wingi kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya kitu. Naamini watakapojitokeza kwa wingi, sisi tutakapofika uwanjani, tutakapoona wao, yani ari tutaongeza zaidi. Kifupi hivyo wajitokeze kwa wingi na wategemee mazuri kutoka kwetu sisi. Kifupi ni mechi kubwa, yani kifupi sisi hamasa yani inazidi tofauti na mechi nyingine. Kifupi sisi tumejiandaa vizuri na tunapeana hamasa kwa sababu hamna mtu alikuwa hajui muhimu wa mchezo wa kesho. Kifupi kila mchezaji yani yupo tayari na akipata nafasi basi ataifanyia kazi.
Asanteni sana na tunawatakia maandalizi mema ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Shukrani.